Imezuka hivi siku za karibuni katika shughuli zetu, inaitwa majumuisho. Ukiona umekaa watoto wanao wanaanza kukuita mzee mzee, ndio wanakusindikiza akhera, wanakusindikiza taratibu, wanaona muda wa kuishi hapa wewe tayari umekwisha. Sio baba mzee, au wanakusindikiza akhera. Hii mzee mzee sio njema sana, na ilugha pia majumuisho, majumuisho ile wanafanyaga jongo. Ukiona wanaanza kukusukumia majumuisho majumuisho, na hawakutaki hao. Huu jongo mwingine huu tunaopeana. Haya, tukiacha hayo, ndugu tuliohudhuria, kama mtu alikuwepo hapa wakati anatolewa mawaidha, basi inamtosha aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyo katika surati Qaf, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Inna fi dhalika, kwa hakika katika hayo yaliyosemwa na mzee wangu hapa Maalim Rashid, lakini pia na yale yaliyosemwa na kaka yangu Sheikh Abdurrahman, fi dhalika la dhikra, kuna ukumbusho. Wewe kakae kule mkaba, la dhikra, kuna mawaidha tosha, kuna ukumbusho tosha. Kwa nani? Liman kana lahu qalbun, kwa mtu mwenye moyo wenye kuzingatia. Qalbun, kwa mtu mwenye moyo wenye kuzingatia. Au alqa sam'a wa huwa shahid, au alitega vizuri sikio hali ya kuwa yuhadhiri katika eneo hili. Ndugu zangu, katika jambo lililopotea leo ni malezi. Mmomonyoko wa maadili tulionao unasababishwa na malezi yetu. Malezi, tumekuwa kama kambare. Sio hiyo kwamba mkubwa ndevu mdogo ndevu, hiyo sio nyepesi, bali jike sharubu, dume sharubu. Hii hali ni natija, ni matokeo, ni hatima ya kukosekana kwa malezi, ima katika maeneo tunayo kulia na kulelewa, kwa maana kwenye madarisi zetu au katika mitaa tunayoishi. Nyuma kidogo, mtu alikuwa anapomuona kijana anakwenda hovyo mtaani, basi kila mtu mzima ilikuwa ni jukumu lake kumrekebisha mtoto yule. Na kwa kuwa malezi yale ya mtaani huanzia nyumbani, huendi kusema nyumbani. Ukienda kusema kilichomkakukuta huko utajua mwenyewe. Nini? Tulikuwa na malengo ya kutengeneza jamii iliyonyooka. Sasa kama mtu alitega sikio vizuri akasikiliza tunavyoambiwa tumefeli wapi, maana ya kuja kwenye hadhara kama hizi ni kujirekebisha pale tulipokosea, ili kweli sisi tuwe wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa ndio wazungumzaji wa zama hizi hawa, na inawezekana wewe pengine utakuja vibaya kidogo, Kofi huko mtaani kuhusiana na hawa. Hiyo kanuni, wa idha arada Allahu nashra fadilatin tuyat ataha laha lisana hasudin walaula ishti'alu nnari fima jawarat ma urifa tibu arfa al-udi.
Asante Ali.
Idha arada Allahu nashra fadila, Allah akitaka kueneza neema na fadhila ambazo tuyat, zimefinywa finywa zikakunjwa kunjwa zikafichwa ili watu wasizijue neema hizo, fadhila hizo, Allah anachokifanya havijulikani. Ataha laha lisana hasud walaula ishti'alu nnari fima jawarat ma urifa tibu arfa al-udi, na lau kama moto usingekuwa unaunguza vile vitu vilivyoko jirani, basi isingejulikana harufu nzuri ya udi. Udi, chelewa, zote zingekuwa sawa, hakuna kinachonukia, vyote sawa, ukichoma sawa, ukiviweka pale sawa, lakini kwa kuwa kuna moto unaunguza ule udi, wewe ndio unapata harufu, udi unanukia vizuri eh? Na wewe usichukie mwalimu, ukisemwa ukifanyaje, au wanakufanya ujulikane huko na watu wengine. Kila wanaposema vibaya, ndio Mungu anakutangaza kwa watu wengine ili ujulikane. Na hilo hilo ndilo lililokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila paka alipokuta majnun, shair, kahin, ndivyo watu walivyokuwa wakifuatilia, kwani ana nini mpaka anasema vibaya. Baada ya kufuatilia ana nini, hatimaye na wao wamehamia huko alipokuwa Mtume Muhammad. Idha arada Allahu nashra fadilatin tuyat ataha laha lisana hasudi walaula ishti'alu nnari fima jawarat ma urifa tibu arfa al-udi. Kama Mtume angekuwa hatukanwi, hasemwi vibaya, watu hawamsukumi, isingejulikana fadhila alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule kusukumwa, kusemwa vibaya, kutukanwa, kushutumiwa kumempelekea zimejulikana fadhila zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ndio uswa. Kama watu hawakusemi vibaya, mkague wote wanakusema vizuri, sio kweli. Walimu wa madrasa wanakusema vizuri, mashehe wanakusema vizuri, wachawi wanakusema vizuri, wezi wanakusema vizuri, machakudoa wanakusema vizuri. Jikague vizuri, jikague. Kwani umekaaje wewe mpaka uwe vizuri kwa hawa wote? Ukiona unasema vizuri tu, hakuna anayekusema vibaya, mkao uliokaa sio. Ukemei uchakudoa, wewe machakudoa na wao watakupenda. Ukemei ushoga, mashoga na wao watakupenda. Ukemei ulevi, na walevi pia watakupenda. Ukemei uchawi, wanga pia watakupenda. Wahakadha. Idha arada Allahu nashra fadilatin tuyat ataha laha lisana hasudi walaula ishti'alu nnari fima jawarat ma urifa tibu arfa al-udi. Kinachofanya tuonekane hivi, wale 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 wale, unazuri wewe, baki hapo ulipokaa, na kama huna zuri hakuna anayekutaka. Wale bwana wanapoteza muda wao, wanakesha, wanafanyaje? Kwa kitu gani kinachowasumbua? Ujue hilo zuri, ndio maana wanakusema. Na lingekuwa baya asingekusema mtu yeyote. Ilikuwa wanatucheka wale, kitu gani kinachowafanyisha wanakosa usingizi? Naam, sara taifu man ahwa fa arraqani walhubbu ya'tarifu ladhati bil alami. Naam, sara taifu man ahwa, kimepita kivuli cha yule ninayempenda na kumtamani, fa arraqani, ikanikesheza, ikaninyima usingizi. Kwa kawaida walhubbu ya'tarifu ladhati fil alami, wanatucheka tukikaa hapa wamekosa usingizi na kadha nini, tunakesha kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Elewa, huko kuchekwa kwako uko kwenye jambo zuri, ndio maana wanakucheka. Huko kusema kwako vibaya, leo uko kwenye zuri, ndio maana wanakusema vibaya. Baki hapo, La tubarriru walghayatu la tubarriru alwasila, walghayatu la tubarriru alwasila. Hiyo ni wasila ili tukusanyike tufurahi, sio siku zote sisi tumenuna tu, tunafurahi, lakini furaha yetu hiyo ni njia tu ya kupita. Tunataka kwenda kule kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Mtume alikuwa na washairi wake kina Hassan, na sisi tunao kina Chefu, kila mmoja na washairi wake kwa zama zake, kina Hassan al-Buthabi, kina Kaab, kina na sisi tunao wengi wafanye majambo yao, lakini tukitoka hapo tukutane kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulee watoto wetu katika mazingira aliyotuacha nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adabu hakuna chimbuko lake, malezi hakuna. Ukikosea kwenye mukaddima sughra lazima ukosee kwenye natija. Ukikosea mukaddima sughra lazima ukosee kwenye natija. Mfano, mukaddima sughra, kila aliyemwona Mtume sahaba, mukaddima sughra. Mukaddima kubra, Abu Bakr as-Siddiq anamuona Mtume, natija Abu Bakr ni sahaba. Ndio alivyokuwa. Lakini huu mukaddima sughra ulikuwa na makosa, kila aliyemuona Mtume sahaba, hatimaye Abu Jahali alimuona Mtume, natija Abu Jahali ni sasa. Mukaddima sughra ulikuwa na makosa. Kuleana katika mazingira ya dufu tu ni makosa. Huu mukaddima sughra ni makosa. Tukarekebishe hapo, ndio malezi wanasema mashehe ndio. Wama hakka jasadaka mithlu Afrika, hakuna kinachoweza kukuna mwili wako vizuri kuliko mkono wako mwenyewe. Mahaka jasadaka mithlu Afrika, hakuna kinachoweza kukuna vizuri mkono wako kuliko kucha zako mwenyewe. Hakuna mwenye uwezo wa kusema vizuri haya kuliko sisi wenyewe. Tuambizane, tuleane vizuri huku madrasa, tusomeshane, tufundishane adabu pamoja na kupiga dufu. Tukipiga dufu tu, toti inatusubiri, toti inatusubiri. Tukiimba tu, Mzee Yusuf amerudi mjini. Lakini tukiwa tunaimba sambamba na kujua, hakuna mtu ambaye anaweza akaona huku kwenye dini ndio shamba, kule ndio kwa mjini. Hakuna mtu kama huyo. Lakini tunadiriki kuyaona hayo kwa sababu huku hakuna kusoma, kuna kuimba tu. Famal farqu idhan, tofauti ya Diamond na wewe ni nini? Kama dufu yenyewe ndio hiyo, hembole hembole, na kule kuko vile, malfarqu, tofauti ni nini? Aljasha, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu alimpa sauti nzuri huyo, lakini pia alikuwa anajua wapi aimbe vipi ili kila mmoja anengue kiasi anachoweza. Aljasha alikuimba siku moja, alikuimba ngamia wale, huyu anaenda kulia, huyu kushoto, katikati amesogea watu chali wamejaa ngamia kina mama. Mtume alimwambia ruwaidaka ya Aljasha rifqan bil qawariri. Aljasha akasema jambo kidogo kidogo, sio hivyo, utanivunjia chupa zangu hizo. Kina mama kwa ule hali waliokuwa nayo, Mtume alifananisha na qawariri. Ruwaidaka ya Aljasha rifqan bil qawariri. Alikuwa anaimba, anajua aliimba ngamia yule anakwenda kule, yule anarudi, yule anatokea kule, hatimaye huyu chali, yule mwingine. Kwa kina mama, wama adraka ma kina mama. Hatimaye Mtume akamwambia hapana, uimbaji tunaupenda, lakini hivyo utanulia watu taratibu. Kwa hiyo Chefu, si Mshaarifu Zuberi, Mshaarifu sijui Abdurrahmani, sijui Jibu, sijui Mshaarifu wote hao waimbe taratibu taratibu, kwa sababu rifqan bil qawariri, mtatufanyishia wanafunzi wetu wasisome. Imbeni taratibu taratibu ili wanafunzi wetu waweze kusoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.